Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hello mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukaribisha kama kila siku niite Amina Kabange ambaye tena siku ya leo niko na wewe. Nikwambie tu ni chini ya shirika ya Efeve ambao siku ya leo nimekuja na wahusika halisi wa Efeve. Wanakuja huku juu chini ya usimamizi ya baba yetu kipenzi anaitwa Pastor Baudouin akishirikiana na mke wake anaitwa Mama Esther, ndio ambao wamefanya tuje huku siku ya leo. Nia na dhumuni ambayo imetuleta huku juu, mpenzi mtazamaji, utakwenda kuitazama maana ndo tunaenda. Nadhani umeshafahamu hii nyumba vizuri. Ya, kama unavyoona nyumba yenyewe ndio hii hapa, mazingira yenyewe ni yale yale kama watu wanavyoona. Twende moja kwa moja tufike ndani ili tujue ni kipi ambacho kimefanya tunakuja hapa kwa huyu mzee tena. Anaitwa nani? Mama Mwangaza ndo ambaye ametufanya tuje hapa. Karibu sana. Hodi.
Hodi.
Hamjambo? Mpo sawa? Za asubuhi.
Bibi Mwangaza.
Ai bebe. Mko bien?
Wewe ndio nani tena? Na wewe? Nani? Furaha.
Kwambie tu mpenzi mtazamaji, ndio tumefika nyumbani kwa bibi ambaye anaitwa Mwangaza. Mwangaza ndio jina lake, na nikukumbushe tu aliyetufanya tufike hapa kwanza ni iko katika shirika la Efeve ambaye imezaminiwa siku ya leo na baba yetu ambaye anaishi hapo Norvege, anaitwa Pastor Baudouin akishirikiana na mke wake ambaye anaitwa mama yetu Esther. Ndio watu ambao wamefanya sisi tuko hapa na kuja kuitazama hii familia ambayo unaiona hapa. Niseme kwangu shukrani za dhati sana kwako baba yangu kwa hiki ambacho umejitolea, maana ukutaka kutumia pesa zako katika njia tofauti. Ulikuwa na mengi ya kufanyisha pesa zako, lakini umeona kuwasaidia hawa watoto na kumsaidia huyu mama ndo muhimu sana kuliko hiki kuweka pesa zako kwenye mfuko wako. Asante sana baba yangu Baudouin popote pale ambapo ulipo, pia mama yangu Esther pale ambapo mlipo. Mungu hawajaze hajaze familia zenu na waendelee kuwazidishia kila panapokucha. Tusikokote mengi, tuulize kwanza hali ya watu ambao tunakuja kuwatazama wanaishije kuanzia hapo tulipotokea mpaka hapo ambapo tumefikia. Haujambo?
Hatujambo.
Kwanza tukumbushe tena majina yako.
Jina langu Mwangaza Victorina.
Mwangaza Victorine, tuambie kwanza hali ya hapa toka tulipoacha mwezi ulipita mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Hali mtuachie hako hapa tuligonjwa gonjwa, watoto wanasoma, hawasome, hatupate franga ya kusema tutauza madawa. Basi magonjwa nakuwa tuishia kwa hapa hapa munyumba. Ule mwenyewe anatuonea huruma, tuuza sasa hii para, hiyo para tunakunywa hivyo na Mungu anasaidia. Asante.
Mwangaza, tuambie, kwa tulisikia ulituambia kuwa mwenye nyumba bado anawadai pesa za nyumba. Je, mmeshamlipa au?
Hatuyamulipa tena, tunakuwa na franga mingi sana. Anakuya kuya tumpe franga, hatuna franga. Na mimi namwambia kama hatuna franga bwana. Shie tunaikara tu kwa tusaidie tusaidie, lakini hatuna franga.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani unaendelea kusikia kilio chao, wanakuambia kuwa mwenye nyumba bado anaweka tumbo juu, hawana pesa za kusema eti wanaweza wakamlipa. Pia wanaishi kwa uongo, kwa kutumia uongo kila siku. Kama utatusaidia utusaidie, ila sisi hatuna pesa. Niulize upande wa watoto, maana kila nikija na wakutaga tu watoto wanaikaa hapa. Je, hawasomi? Na walituambia mwanzo kuwa wanasoma shule la msingi kwenye masomo ya serikali. Kwa nini wako hapa sasa hivi wengine watoto wapo shuleni? Nikiangalia kwenye saa zangu hai za majira ni saa 5 hivi kamili, watoto wote wako shuleni. Vipi, habari yako Keso?
Nzuri.
Upo sawa?
Ndiyo.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Tuambie kwanza, kwa nini mko hapa mkwenda kwa masomo?
Wakatufukuza juu ya franga.
Franga gani wakati mlituambia mnasoma masomo ya leta?
Franga za majengo na za kupatia wa mwalimu.
Na inakuwa siku ngapi sasa msomo?
Siku 4.
Na mnategemea nini, mtaendelea kubakia hapa au unataka kwenda kwa masomo?
Nataka niende kwa masomo.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tusikokote mengi sana, nikukumbushe tu iko chini ya usimamizi wa Shirika letu linaitwa Efeve, ikizaminiwa na baba yetu anaishi hapo Norvege, anaitwa Pastor Baudouin akishirikiana na mke wake ambaye anaitwa Esther. Mimi sina mengi la zaidi la kuzungumza nawe kidogo. Kwanza tumwache mwandishi wa Kibenge TV hafanye kile ambacho kilichotuleta hapa, alafu baadaye nitaendelea kuchonga na wewe kidogo. Asante. Hajambo.
Jambo sana mtangazaji. Labda kwa watu ningetaka kwa explique kidogo, mimi ni mwandishi wa Efeve, sio wa Kibenge TV. Na kama tumekuja huku juu sababu nimeona pitiwa, yes. Na kama sisi tumekuja huku juu, tumekuja huku kwa udhamini wa Pastor Baudouin na mke wake Esther kwa kupitia shirika letu la Efeve. Nadhani tumewahi kufika hapa kumtembelea mzee wetu na tukamuuliza maswali mengi kufuatana na maisha yake, jinsi anaendelea kuishi.
Alituambia
Na tumedhaminiwa na mzee wetu na ndio maana tumefika hapa. Labda tungeonesha kidogo ambacho mzee wetu Pastor Baudouin na mke wake Esther kidogo ambacho wamefanya, kuona hawezi tumia pesa zao ovyo ovyo, akasema wachangie kidogo na mama. Na
vipi wewe kama mwandishi wa FFM na mamilioni huko? Na mamilioni.
ni pesa ndogo tu ya kuendelesha kuonyesha anaanza kajipiga piga kimaisha, sababu niliwahi kumuuliza mzee wakati tumefika hapa, mzee ushawahi kujisuluhisha? Akasema mimi napimaka kuuzisha samaki nini.
Tuambie.
Akasema mama, sisi tumekuja hapa tumetumiwa na ni pastere, ni mchungaji anaishi Norvege, na bibi yake mke wake Esther amesema wako na pesa ndogo ambayo unaweza kukupatia ili kukizi mahitaji yako, unaweza ukachuruza, ndo nusu ya pesa ambayo ametupatia tukuletee. Ndiyo.
Asante sana mwandishi wa FF. Labda niulize bibi kidogo. Bibi, umo mna pesa ambazo zinaweza zikakusaidia kwa kuanza biashara ndogo ambazo unaweza ukalea watoto siku mbili tatu. Ulituambia kwanza wewe unaweza ukauza unga, unaweza ukauza hata maharage ulituambia. Sasa tuambie wewe kama wewe umeshapokea kitita cha pesa kama hiki, ni nini hasa ambayo utafanya kwa sababu ya kuendeleza maisha ya watoto?
Ndeza kwa najipiga piga na kwa natembea tembea, nauza sababu ndagara, natia msoko, nauza sasa makala, natia hata pa kunyumba. Na kuna pata hiyo kidogo kidogo watoto wanakula.
Unatuambia yani tukienda tukija kurudi tena hapa tutakuta huko tofauti na gisi ambavyo tulikuacha, si ndio?
Ndio. Mteza kwenda mnanikutana haiko vile mlikuwa mnanikutana mbele, nakuwa na tofauti kidogo kwanza ya kutembea tembea, watoto wanapata kile watakula, wanapata kasabuni na wanasoma.
Asante sana bibi. Unajua kila mtu anapotoa kitu chake anaweza kapenda ashukuriwe, maana hata yeye alimshukuru Mungu kwa kumpatia hizo pesa. Pia hata na wewe unaweza ukatoa shukrani zako za dhati kwa mtu ambaye ametoa hizi pesa kwa kukufikishia hapa, maana hakufahamu, haumfahamu, hujawahi kumuona, hajawahi kukuona zaidi ya kukuona tu, amekuona tu kwenye TV ya Kibenge TV chini ya shirika ya FM, ndo akasema mimi najitolea kumsaidia huyu bibi, hata kama ni ndogo, hata kama ikiwa haitamaliza mahitaji yake yote, lakini amejitolea kwa kukupatia. Nini hasa ambao unaweza kumwambia wewe kama wewe?
Ndeza kumshukuru sana, ndamshukuru sana kabisa. Mungu azidi kumbariki apite apate vya kushindia hapa. Asante.
Asante Christelle, tuambie kwanza, kuna mtu ambaye amesaidia kwanza kubeba maisha yenu siku mbili tatu hivi, kama mtatumikisha vizuri ni inaweza ikawasogeza siku. Nini hasa na wewe unaweza kumwambia huyu mtu ambaye amejitolea kuwaletea msaada?
Naambia tunashukuru sana.
Vipi wewe dada Kilana, utasema nini?
Nyamaza sana useme.
Unakuongea. Oh, Mungu wangu.
Ndio
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikishirikiana siku ya leo na kamati nzima ya FF ndo ambayo imetufanya tuko hapa ambapo umetuona chini ya udhamini ya baba yetu ambaye anaitwa Baudouin na ni pastor anaitwa Baudouin na mke wake ambaye anaitwa kwa jina lifuatalo Esther. Na nikwambie tu ni chini ya udhamini wa FF ndo ambaye amefanya tukifika hapa. Anaishi Norvege ndo ambapo anaishi. Big up sana babangu, nikushukuru.
tunarudia.
Bye.
Nani? Oh, tushirikiza.
Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, anaishi Norvege ndio ambapo anapoishi yeye na familia yake, lakini siku ya leo ndo amefanya tuje hapa kwa sababu ya kuja kuleta hii msaada ambao tumefikisha. Niseme tu shukrani zangu za dhati zirudie kwako baba yangu Baudouin, popote pale ambapo ulipo, na uendelee kuwasapoti watu wengine tofauti tofauti ambao utaenda kukutana nao kwenye TV yetu Kibenge TV, ambao utakutana nao kwenye shirika yetu la Efeve. Mimi na Kibenge TV nzima tunakushukuru. Pia mimi na Efeve nzima tunakushukuru kwa kile ambacho umefanya. Mungu akubariki, aendelee kukulinda pia na aendelee kulinda familia yako. Asante na kwa heri, tukutane tena hapo baadaye. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.